Sauti ya Mungu juu ya maisha yako. Sauti ya Mungu juu ya maisha yako. Sauti ya Mungu juu ya maisha yako. Nitazungumzia sauti ya Mungu juu ya maisha yako. Ni muhimu sana kufahamu kwamba sauti ya Mungu katika maisha yako unawezaje kuisikia. Japo watu wengi sio watu wa rohoni, lakini ninaamini kabisa kwamba Mungu alikurahisishia kuisikia sauti yake. Haleluya. Mungu alikurahisishia kuisikia sauti yake. Sauti ya Mungu juu ya maisha yako. Sauti ya Mungu inawezekanaje kufika kwenye maisha yako au karibu yako? Sauti hii ya Mungu unawezaje kuipata au kuisikia? Watu wengi husema simsikii Mungu akiongea na mimi. Lakini kimsingi ni kwamba Mungu huongea na sisi kwa nyakati au kwa namna ambavyo tunashindwa kuelewa kwamba ni Mungu, lakini anakuwa ni yeye ameongea na sisi. Watu wengi hatufanikiwi kwa sababu tuna mambo mawili tofauti kwenye fahamu zetu. Jambo la kwanza, hatufanikiwi kwa sababu tunapotazama mbele tunamwona Baraka. Na jambo la pili, hatufanikiwi kwa sababu tunamtofautisha Mungu na Baraka. Narudia tena, hatufanikiwi kwa sababu unaponiona naongea unaona Baraka anaongea, na unaponitazama vile vile unanitofautisha naye. Ndio maana ufanikiwe. Mungu sio mwanadamu. Anapoachilia watumishi ameweka 100% kwao. Anapotoa dhamana ya kuwatuma mahala, maanake ni kwamba anawaamini. Yeye ndio wao na wao ndio yeye. Na ndio maana unaposikia mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu aliye hai anayefanya kazi ya Mungu na kwa kuitangaza kweli ya Bwana bila kugoshewa, amewekwa na Mungu, sio amejiita. Maanake ni kwamba unapomsikiliza yeye, umsikilizi, unamsikiliza Mungu. Kinywa chake ni kinywa cha Mungu, maanake yeye ni badala yake. Na anaposema neno, itabidi aliangalie neno la kuhani wake alitimize. Maana yeye huliangalia neno lake apate kulitimiza. Na kwa sababu ameniagiza, ameniweka mimi badala yake katika ulimwengu, nimwakilishe yeye. Maana yake nitasema badala yake. Na hatufanikiwi kwa sababu wewe unamwona nabii, umuoni Mungu ndani yake. Ninapoongea unaona Baraka anaongea. Siku zote duniani Mungu hudhihirishwa na mtu, sio watu, mtu. Anadhihirishwa na mtu kwa watu. Sio anadhihirika kwa watu, anadhihirika kwa mtu. Maana ni kwamba anaonekana kwa mtu kwa ajili ya watu, anaonekana kwa binadamu kwa ajili ya wanadamu. Nina uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu wakati wowote, muda wowote ninavyotaka mimi, kwa sababu Mungu yupo duniani kwa sura za watumishi na kwa muonekano wa watumishi wake. Kwa hiyo nitamsikia Mungu kwao.
Maandiko yanasema hapo zamani watu walipotaka kuuliza neno kwa Mungu, sema hivi, na twendeni kwa mwonaji, ambao leo hii huitwa manabii. Twende kwa mwonaji. Walipotaka neno kwa Mungu, walipotaka kuuliza neno kwa Mungu, sio kwa mwanadamu, kwa Mungu, husema twende kwa mwanadamu fulani, kwa sababu Mungu yuko hapo. Wewe huyu ni Baraka, Mungu yuko mbinguni, ndio mawazo yako. Mungu yuko mbinguni na huyu ni Baraka. Hutafanikiwa. Mwambie jirani yako hutapokea. Mwambie tena. Mwambie hutapokea. Samueli wa kwanza sura ya 9. Samueli wa kwanza 9:9. Biblia inasema hapo zamani katika Israeli mtu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu, husema hivi, haya twende kwa mwonaji. Maana mtu aitwaye sasa nabii hapo zamani aliitwa mwonaji. Kwa wakati wa Sauli na kijakazi wake alimshauri Sauli akamwambia, aisee, tusihangaike kwa hawa wanapunda, twende kwa mwonaji. Tunapotaka kuuliza neno sio kwa nabii, kwa Mungu. Tunapotaka jambo kutoka kwa Mungu, twende kwa mwonaji. Maanake twende kwa kuhani, twende kwa mchungaji, twende kwa mtume, twende kwa mwalimu, twende kwa yule aliyefanywa kuwa kuhani na Mungu mwenyewe. Tutakwenda kuisikia sauti ya Mungu. Ukienda kwa mganga utaisikia sauti ya shetani, na ukienda kwa mtu anayesengenya utasikia sauti ya uongo. Maanake bado ni sauti za Ibilisi. Sasa kuna sauti ya Mungu inadhihirika duniani kwa kupitia makuhani aliyowaweka. Namna gani Mungu anaweza akayazungumzia maisha yako kwa namna ya kusikia kwa masikio ya kawaida? Unaweza ukamsikia Mungu jinsi anavyoongelea maisha yako kwa namna au kwa kupitia watumishi wake. Kwa hiyo sauti ya Mungu juu ya maisha yako utaipata kupitia watumishi wake. Na kabla haujaamua kwenda kuisikia ile sauti ya Mungu, tafuta kujua kwanza huyo mtumishi yuko sahihi na Mungu yuko naye au la. Usije ukasikia sauti za majoka na za kuzimu kutoka kwake. Lazima kwanza utafute kujua huyo mtu alisimama na kusema kwamba anamwakilisha Mungu, je, ni Mungu kweli? Watu wa zamani wanapokuwa na shida na Mungu wanawaendea makuhani. Tunataka tusikie Mungu anasema juu ya maisha yetu. Kwa kuwa mtu huyu ana connection kubwa na Mungu, maana yake Mungu atazungumza kwake kwa ajili yao. Na ndio maana toka ulipohitaji kumsikia Mungu, wewe kama wewe hukusikia, badala yake unasikia tu sauti za mapaka yanalia, watu wanapita barabarani, honi za magari, hakuna sauti ya Mungu. Mungu ameamua kujidhihirisha na kukurahisishia wewe namna ya kuongea naye na namna ya kuwasiliana naye. Unajua sio kila mtu anawasiliana na Mungu moja kwa moja. Ndio maana Mungu akaweka makuhani, wale ndio waongee naye, alafu wewe uongee na wao. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Ingekuwa ni hivyo, Mungu angeshuka moja kwa moja akaongea na taifa la Israeli. Ilikuwa inawezekana. Musa wa nini? Mungu anataka kuzungumza na Musa, sio na watu wale. Musa ndio aongee na watu hao. Maana yake kwamba sauti ya Mungu ilisikika kinywani mwa Musa. Aliyemkubali Musa alimkubali Mungu. Aliyemkataa Musa alimkataa Mungu. Maandiko yanasema yeyote atakayewapokea ninyi niliowafanya kuwa makuhani anipokea mimi, na yeyote atakayewasikiliza ninyi niliowafanya kuwa makuhani amenisikiliza mimi. Maana yake ni kwamba Hawa ni badala yangu na wanafanya kazi kwa cheo changu duniani. Mungu akamwambia Musa, wewe utakuwa mfano wa Mungu kwake na Haruni atakuwa nabii kwako. Maana ni kwamba mimi nitaonekana kwako, nitafanya kazi kwako, lakini wao wakusikilize wewe. Ninaposema Mungu amesema, ninapokukemea Mungu amekemea, na ninapokubariki Mungu amekubariki. Ungejua thamani ya kumshikilia kuhani, kwa sababu Mungu kawekeza kila kitu pale. Maana yake utendaji kazi wake amewekeza ndani ya kuhani. Lolote utakalolitaka, maandiko yanasema mwaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyothibitika, waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Maana yake ni kwamba utathibitika katika haki mbele za Mungu, lakini utafanikiwa katika makuhani. Waaminini manabii mtafanikiwa. Sasa maana yake ni kwamba mafanikio yamewekezwa kwao, kila kitu kimewekezwa kwao. Namna unavyowachukulia ndivyo utakavyopokea. Ukichukulia ya kwamba watu hawa wameaminiwa na mbingu na mbingu zinafanya kwa kupitia wao, na Mungu anaachilia vitu kupitia wao, kila ambacho unakitaka kiko ndani yao. Kwa kuwa sisi tunawasogeza pembeni na tunamtafuta Mungu, wao wakae kando. Tunataka tumuone Mungu, huyu hapa anaonekana, huyu hapa. Tunapoomba haonekani, kwa kuwa tumewasogeza watu ambao wana uwezo wa kukuambia unachokiomba kiko sehemu fulani, unachokitaka ni hiki, unachokitaka subiri muda fulani. Hao watu ndio wamebeba sauti ya Mungu. Ni sauti ambayo inatoka kinywani mwao. Mawazo yao ni mawazo ya Mungu, sio ya kwao. Maanake wazo la mtumishi ni wazo la Mungu katikati ya watu. Ushauri wake ni ushauri wa Mungu juu ya maisha yako. Maonyo yake ni maonyo ya Mungu juu ya maisha yako. Maanake ni kwamba Mungu amekaa kwenye kiti chake, lakini duniani miujiza yake inaonekana, jina lake linatangazwa, linasifika, nguvu zake zinadhihirika. Kwa nini? Kwa kupitia watumishi. Kwa maana hiyo tutasema Mungu yupo duniani, tena yupo karibu na sisi, na kazi yake inafanyika usiku mchana, kwa sababu miujiza inaonekana na Mungu hatumuoni katika hali ya kawaida au hali ya kimwili, lakini yupo na sisi, amejidhihirisha kupitia watu wake. Unapochukulia sauti ya nabii ni sauti yake, unapambana na hali yako. Unapochukulia anachokisema ni cha kwake, maanake ni kwamba wewe utasugua kweli kweli, hautaona unachokitaka. Mungu amejirahisisha kabisa. Haleluya. Anazungumza na makuhani, anawaambia nendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa Utatu Mtakatifu, alafu na mimi nitakuwa pamoja nanyi, sio na wao, nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Hajasema nitakuwa pamoja na wao. Wao wakiwakubali ninyi, basi maana yake nitakuwa pamoja na wao. Wakiwakataa ninyi, hawako pamoja nami. Awapokee ninyi, alipokea mimi. Atakayewakataa ninyi, alikataa mimi. Haleluya. Mtu yupo ana imani mbili, simwamini nabii na mwamini Mungu, ndio maana hayafanikiwi. Sasa huyo Mungu unayemwamini na huyo nabii ambaye humwamini na huyo Mungu unayemwamini anawezaje kudhihirika kwako bila huyo nabii usiyemwamini? Naongea na mtu mwenye masikio. Ndio maana nataka nikufundishe taratibu. Unamwamini Mungu au muamini kuhani wake?
Huyo Mungu unayemwamini anawezaje kudhihirika kwako ingali hukiamini chombo chake ambacho anakitumia kudhihirika juu ya maisha yako? Haleluya. Paulo akawaambia watu, yawapasa ninyi mtuamini sisi. Haleluya. Kwa sababu hakuna neno litatendeka juu yenu msipotuamini, na kazi yetu kwenu itakuwa ni bure. Tuaminini. Hawa watu wamekuwa mapacha na Mungu, yaani wako karibu kuliko wewe. Kazi yako wewe ni kuomba ya kwamba Mungu niongezee kibali kwa kuhani wako, kwa sababu ninapojiambatanisha na yeye na kusogelea wewe, maana yeye amefanyika connector ya kuweza kunikutanisha na wewe, lakini mimi siwezi kukufikia bila yeye. Na ndio maana Mungu ni Mungu wa kanuni, anaweka mtumishi utakapomsogelea, maana yeye amesogezwa na Mungu, maana yake ni kwamba umemsogelea nani? Mungu. Ninapotamka neno linatokea kwako kwa sababu umeamini ninachosema, na ukiamini kile ninasema, maana yake ni Mungu amekujibu, amekwambia, amekutamkia neno kupitia mwanadamu anayeonekana. Alimtumia Eliya akafunga mvua, na akamtumia Eliya mvua ikashuka tena. Lakini wakati huo hatukuona Mungu anashuka yeye kama yeye, isipokuwa sauti yake ilisikika duniani kwa kupitia Eliya Mtishbi. Hivyo ndivyo ambavyo nataka ujue. Haleluya. Sauti ya Mungu tunaiona na kuisikia na tunayaona matendo yake kwa kupitia makuhani. Unajua kuna watu wawili au kuna aina mbili za watu. Kuna mtu ambaye anapaswa kutegemewa na kuna mtu ambaye anapaswa kutegemea. Ongea na mtu. Kuna makundi mawili. Kundi la kwanza, kuna mtu ambaye anapaswa kutegemewa, na mbili, kuna mtu ambaye anapaswa kutegemea. Ni heri nikwambie ujue ya kwamba Mungu sio mrahisi kama tunavyofikiria, kwamba hata wewe mwenyewe unaweza tu kasambaa nyumbani kwako, Mungu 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 akaonekana. Hapana. Lakini kuhani anapoomba kwa ajili yako, Mungu anaingilia kati, kwa sababu mpaka anafikia hatua ya kumchagua nitumikie, amemwamini. Haleluya. Yaani ni kitu kikubwa sana Mungu kumwamini mwanadamu na kumpa jukumu la kufanya badala yake, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa kuliko vyote. Mungu anakuamini, anakuambia fanya kazi yangu, anakuamini. Ni sawa na wewe unamwachia mtu ofisi yako, alafu yeye asimamie siku zote. Umemwamini, umeona sio mwizi, hatadanganya huyu. Mungu kashapima tayari, kajua huyu mtu hawezi kuyumbisha kazi yangu. Na kwa kuwa sisi tumeaminiwa na Mungu, inafika mahali tuna kinai na tunajifanya mabeberu kuliko Mungu, na tunaruhusu roho za mashetani kukaa ndani yetu, kutuendesha na kuingiwa na tamaa. Tunaanza kuhudumia watu kwa kutaka fedha na vitu vingine. Toa milioni ndio nione, toa 500,000 nikuhudumie. Baada ya Mungu kumwamini mtu huyu awe sauti yake duniani, anaitumia kwa faida zake mwenyewe, kwa maslahi. Nami nasema watu wa hivyo wapigwe, waondoke kwenye system ya utumishi kwa jina la Yesu. Lazima ifike wakati tujue ya kwamba Mungu anapowaamini watu na kuwafanya kuwa watumishi, Na sisi tutambue thamani ya kuaminiwa na huyo Mungu aliyetuamini. Sasa Mungu anapokutia mafuta anataka sauti yake ikasikike, maana akiongea yeye kama yeye watu hawatamuelewa. Anataka awasogelee karibu kupitia wewe. Maanake sisi tulio watumishi tunapaswa kuwa watakatifu kuliko kawaida, na tunapaswa kuwa karibu na uso wake kuliko kawaida, ili wale ambao hawamjui wamjue kupitia sisi. Sauti yake inasikika duniani kwa kupitia watumishi. Ndio maana maandiko yanapoongea yanamalizia asema Bwana, lakini anayeongea kimsingi ni mwanadamu, ila anasema asema Bwana. Hiyo ni kwa maana ya kwamba yeye anawakilisha neno la Mungu, usemi wa Mungu kwa wengine. Ndio maana anamalizia asema Bwana wa majeshi, sio nasema mimi, no, asema Bwana wa majeshi. Tukisoma kitabu cha Isaya, fungua Isaya, tasoma kuanzia mstari huo wa 18. Haya, njooni tusemezane, asema nani? Asema nani? Huyo ni Isaya anasema, lakini kimsingi sio yeye, ni Bwana. Njooni tusemezane, asema Bwana. Ila anayesema njooni tusemezane ni nani? Ni nani? Anayeongea hapo ni nani? Ni Isaya. Unawezaje kujua ya kwamba sio Isaya, ni Bwana? Asema Bwana. Hii inatufundisha kwamba Isaya ni sauti ya vile Mungu alivyotamani kuitoa kwako, akaitoa kupitia Isaya. Ndio maana Isaya anapoongea anajitoa kama ni yeye anasema, anamweka Mungu kwa kinywa chake, sio mimi naongea, ni Mungu. Maanake kumbe sauti tunayoisikia kutoka kwa Isaya sio ya kwake, ni ya Mungu. Ndio maana anasema haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Anasema hivi ni Bwana. Maanake Mungu amemwamini Isaya aongee kile ambacho Mungu anataka kuongea. Ongea na mtu. Maanake ni kwamba sauti ya Mungu inatufikia kupitia Isaya. Wazo la Mungu tunalipata vile anavyotuwazia kupitia Isaya. Kumbe Mungu anatuwazia twende tusemezane naye, sio tujifiche kwa sababu ya dhambi, twende tusemezane naye. Hata kama dhambi zina rangi gani, anasema njooni tusemezane. Ni Mungu anatuwazia hivyo. Ukitaka kujua wazo la Mungu juu yako, maana yake nenda kwa kuhani, maana wazo la Mungu linafunuliwa kwa kuhani wake juu ya maisha yako, vile anavyokuwazia. Mungu anakuwazia nini? Sasa wazo la Mungu juu yako utalipata kupitia kuhani wake, huwezi kulipata kwa namna nyingine, kwa sababu hata kama akisema na wewe huwezi kumwelewa, wala huwezi kujua kwamba ni Mungu anaongea na wewe sahihi. Haleluya. Mstari wa 20. Bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Ah, kumbe sio kinywa chake, ni kinywa cha Bwana kimenena haya. Ni kinywa cha Bwana kimenena haya. Ni sawa na mimi wakati huu unanisikiliza, alafu nakwambia hivi, maneno haya ni kinywa cha Bwana kinanena. Hivi unaweza ukaamini? Haleluya. Yaani kwa ulivyo ulivyo unaweza ukaamini? Nakwambia ufupi wako ni kwa sababu hauko sawa na Mungu. Bwana amenena haya, kinywa cha Bwana kimenena haya. Utaamini kweli wewe? Tutasema wewe, haya ni ya kwako. Haleluya. Utaamini kama kweli ni kinywa cha Bwana? Lakini Isaya anazungumza mengi, alafu mwisho wa siku anasema kinywa cha Bwana kimenena haya, sio cha kwako. Lakini mbona tunakusikia wewe Isaya?
Nikakusikia wewe. Ni kinywa cha Bwana kimenena haya, na sio mimi. Hapo unapata kujua kwamba ile sauti inayotoka kinywani mwa hiki kinywa cha Isaya tunachokiona ni sauti ya Mungu. Kwa kuwa ni sauti ya Mungu, basi kinywa pia ni cha kwake. Kuhani au mtu anapochaguliwa na Mungu na kusimikwa, kutiwa mafuta kwa mtumishi, viungo vyake ni viungo vya Bwana. Anaponyosha mkono ni Mungu amenyosha mkono. Anaposema ni Mungu amesema. Anapotembea zile hatua zake anatembea ni Mungu anatembea. Haleluya. Mungu anafanyaje? Mungu anawasilisha sauti yake kwa makuhani. Jambo lolote huwezi kuliona bila kuwasogelea watu hao. Ukitaka jambo lolote la shetani, nenda kwa waganga, kwa sababu wale ni mawakala. Sauti zao ni sauti ya Ibilisi. Unataka kusikia mambo ya giza giza ya shetani yalivyo, nenda kwao, kwa sababu wao wanamwakilisha shetani. Sasa ukitaka kujua ya kwamba sauti ya Mungu ni sauti ambayo niko nayo wakati wote, ni pale utakapopitia makuhani, unaposemezana nao kwa habari ya kutaka kujua Mungu anasema nini kwetu au kwangu, nenda kwao. Lazima tu utasikia kuna jambo ambalo Mungu atalizungumza kwako. Naongea na mtu? Nikikwambia fanya hiki, ni Mungu amesema. Kwa hiyo kikubwa kwako ni kutekeleza na kufuata vile nimesema, kwa sababu Mungu amesema. Angekuwa Mungu hafanyi kupitia sisi, ulioyapokea uliyapokelea wapi? Mbona tumeomba ukafanikiwa, tulisema ikawa. Ni nani huyo anafanya? Sasa kwa nini kutubagua Mungu huku, watumishi huku? Unapoona sasa umemwomba huyo Mungu aliyeko huku hakujibu, unarudi kwa watumishi walioko huku. Mtumishi nisaidie. Mwanzo uliwaweka huku, Mungu huku. Baada ya kumwomba huyo Mungu aliyoko huku kimya, ukaona msi kuna wanaoonekana, lakini niliowaweka huku naenda. Haleluya. Hatujui kuwapa thamani wale watu ambao wamewekwa na Mungu kwa niaba yake. Kuna namna ya kuwachukulia tofauti na tunavyowachukulia saa hii. Tunavyowachukulia ni tofauti na vile ambavyo Mungu alitaka tuwachukulie. Tuna uwezo wa kusema nchi iwe na amani na ikawa, kwa sababu tunasema kwa niaba ya Mungu mwenyewe. Watumishi wamewekwa ili Mungu aonekane karibu yenu, aonekane majumbani mwenu, aonekane kwenye biashara zenu kupitia wao. Mungu amejirahisisha kuwa karibu yenu na mpate mahala pa kupeleka shida zenu, pa kwenda kusema tatizo lako ili ujibiwe kwa kusikia. Yawezekana wewe sio mtu wa rohoni, basi usikie mwilini, Mungu anaongea kupitia wao. Maana asilimia kubwa ya kanisa watu sio wa rohoni, wanakimbilia tu wasikie. Unasikiaje? Wewe sio wa rohoni, unataka umsikie Mungu, unamsikiaje? Ndio maana akatenga watu wachache, akawaita makuhani. Wewe ambaye unapenda kuwa juu juu, sio rohoni, basi umsikie Mungu kupitia wao. Kwa hiyo amekurahisishia, kwa sababu sio kila mtu mwombaji, watu ni wavivu, na sio kila mtu ni wa rohoni, ila watu wengi na kila mtu ni waheka heka, mara huku mara huku mara huku, hujui maana ya rohoni ni nini. Alafu huyo huyo anataka katika heka heka hizo hizo amsikie Mungu. Eti mtu anapika alafu huko huko anapika amsikie Mungu. Haleluya. Mtu analia alafu msikie Mungu.
Si utajisikia mwenyewe na makohozi unayo. Unafikiri na Mungu anaongea na watu wanapiga makelele? Ikiwa tu mwanadamu anakuambia acha kelele ili tusikilizane. Wewe unalia mbele za Bwana, anakusikia hadi unapiga makelele. Haleluya. Alafu na watu wanafikiri kuomba kwa kulia ndio Mungu anashuka haraka kwa sababu unalia. Futa hiyo habari. Hakuna. Wana wa Israeli walikuwa na walilia kwa uchungu kuliko wewe. Maandiko yanasema kilio cha wana wa Israeli kikafika masikioni mwa Mungu, na Mungu akasikia kuugua kwao, sio tu kulia, yaani mioyo yao ilikuwa inaumia sana kuliko wewe. Ona leo umeachama wenyewe ilikuwa wako kimya, wanateseka na mapito ya Misri, lakini mioyo yao inaugua sana. Hakuna mtu ambaye anaweza akalia leo na akaugua kama wana wa Israeli kipindi hicho. Pamoja na kwamba walilia sana, Mungu anasema unafikiri nitakuja? Hakuna, siji. Hata kama nikionekana hamtanielewa. Sasa sauti yangu inamsubiri mtu fulani awe mkubwa kwanza, alafu aondoke Misri aende kule Midian kwa Yethro. Atakapoenda kule awe wa huko, alafu atakapochukua ile mifugo ya yule Yethro aende akachunge porini, alafu mimi Mungu. Unaona Mungu anakupangilia, lakini anachotafuta ni kukutoa wewe. Sasa anataka umsikie, akuijie mwilini kabisa, akwambia iseme, nimekuja kuwatoa hapa, nimetumwa na Mungu. Mungu gani? Mungu wa baba yenu Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Anaitwa nani huyo Mungu? Mimi niko ambaye niko, amenituma. Musa anavyoongea, Mungu anaongea hapo, anaongea kupitia Musa ili hawa watu wamuelewe. Yaani Mungu anakukombisi wewe, kubali basi tuondoke, kubali. Mungu huyo kupitia mtu. Afu mtu asikuamini. Huyo huyo anatoka anaenda nyumbani kwake, anapiga magoti, Mungu nikusikie. Huku umemkataa kutoka kwa Musa. Unaona mapepo yalivyo? Unaona mapepo yalivyo? Nilipokuja kwenu nilikataa, leo mnaniita nini? Unapoamini ya kwamba Mungu anazungumzia hapa, ninapotaka kujua jambo lolote kunihusu kutoka kwa Mungu, sina haja ya kuhangaika, niende kwa kuhani wake ili nisikie hizo habari. Kwa 1% Mungu anaweza kuwasiliana na wewe. Kwa 99% anawasiliana na kuhani. Naongea na mtu? Kama huna mtumishi ambaye anasimama kwa ajili yako, uwe na uhakika hautafika mbali. Hilo liko wazi kabisa. Sio kwamba Mungu hawezi kusema na wewe. Anaweza akasema na wewe kwa 1% au 2. Zile zote 98 ni za mtumishi wake. Nikisema familia yako haitaweza kupitia matatizo, ni tofauti na mjomba wako au mtu wa familia yako ambaye hajatiwa mafuta kuwa mtumishi akisema, ni tofauti. Kwa hiyo kwa kule familia yako kuwa bora ni kwa sababu nimesema. Ndio maana Mungu akasema hivi, msiwaugudhi watu hawa, msiwaseme, kwa sababu wao ni mboni ya jicho langu. Watakalosema lolote kwenu, liwe zuri liwe baya, litawafika, na mimi sina uwezo wa kuzuia, kwa sababu niliwatuma mimi mwenyewe. Kwa hiyo lolote watakalosema. Kwa hiyo kazi yako wewe ni kufanya kitu ili upokee maneno mazuri na kitu kizuri kutoka kwao. Fungua kitabu cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu ile sura ya 20, nitasoma mstari kuanzia 21 hadi mstari ule wa 22. Nitaenda mpaka 23 hapo ili nielewe vizuri. Maandiko yanasema hivi: basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Haleluya. Narudia tena mstari wa 21. Basi Yesu akawaambia tena, Yesu akawaambia tena, basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Niangalie kwanza hapa, Yesu haongei na makutano, haongei na kanisa, anaongea na mitume. Maanake kama kulikuwa na makutano, aliwaambia mitume, nifuateni nyinyi, msubiri hapo. Akawaambia amani iwe kwenu. Baba amenituma, kwa kuwa amenituma na mimi nawatuma nyie, nawapeleka nyie. Sasa kwa kuwa mimi ninaondoka, ninawaacha ninyi muwe mimi hapa duniani. Kwa hivyo pokeeni Roho Mtakatifu awaongoze na kuwasaidia. Alafu lolote mtakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni. Kwa hiyo mtakalolifanya huku kwa mamlaka mlionayo na kwa vile mlivyosimama kwa niaba yangu, muwe na uhakika na mjue ya kwamba mbingu zinafanya kwa ajili yenu. Maanake utakalolifunga duniani, mbingu pia zinakusapoti. Utakalolifungulia, mbingu pia zinakusapoti. Maandiko yanasema ndipo aliwavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Mstari wa 22. Mstari wa 22. Maandiko yanasema naye akisha kusema haya akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Niangalie. Yaani Mungu anasema hivi, wowote, sio fulani, wowote mtakaowafungia dhambi. Nikichoshwa na tabia zako nikakwambia ise, tabia zako na zikutafune tayari, na Mungu ananisaidia neno hilo likutafune. Wowote mtakaowaondolea dhambi, haijalishi wamekosea dhambi kwa namna gani, makosa makubwa kiasi gani, nikitamka mimi umesamehewa, na Mungu analifuatisha, anafanya kwa sababu kuhani amesema. Wowote mtakaoondolea dhambi wanaondolewa, na wowote mtakaowafungia kwamba bakini na hizo dhambi zenu na ziwatafune zigeuke kuwa mauti, unakufa kweli. Haleluya. Lolote mtakalolifunga limefungwa, na mtakalolifungulia limefunguliwa. Mimi naondoka sasa, ninyi muwe mimi, muendeleze hiki. Kwa hiyo mkifanya nimefanya. Na akasema mimi nguvu zangu zitakuwa na ninyi wakati wote. Kwa hiyo maandiko yanasema wazi hapo ya kwamba wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Mtakaoondolea ninyi, sio mimi Mungu, nyinyi mtakaowaondolea wataondolewa dhambi. Kwa hiyo kuna saa Mungu anaamua kutenda jambo kwako, si kwa sababu amependa kufanya, kwa sababu tu ya mtumishi wake ndio maana amefanya kwako. Kuna saa Mungu anataka kuangamiza Israeli kwa kumkataa Mungu, lakini kwa sababu ya Musa kumwambia Mungu wasamehe, anawasamehe. Kwa hiyo kuna saa unavuka mahala kwa sababu ya kuhani, lakini bila yeye ungeangamia. Pamoja na kwamba Mungu yupo, lakini ungeangamia. Kwa hiyo Baba alimweka mwana awe ni mtu wa kupunguza hasira yake. Ndio maana ukisoma ile Yohana sura ya 17 anatuombea. Yesu anatuombea. Tunapomkosea Mungu, mwana akisema warehemu, Mungu anapumua. Hawa wana bahati, singekuwa hawa. Oho. Kwa hiyo na sisi watumishi Tunaposema Bwana wa rehemu, Yesu anasema yani isingekuwa mtumishi wangu hawa. Haleluya. Kuna saa Mungu anafanya kitu kwako sio kwa sababu anataka kufanya, ni kwa sababu ya mtumishi wake. Kuna watu ambao walitambua thamani ya watumishi wakawashikilia manabii. Tunaona yule mwanamke Msarepta akamshikilia Eliya. Baada ya kumshikilia, njaa ikaisha, umasikini ukaisha, akawa na chakula kingi. Lakini sio kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ana ufahamu wa kimungu, ni kwa sababu amesogelewa na sauti ya Mungu. Ukijua thamani ya sauti ya Mungu ambayo inatoka ndani ya kuhani mtumishi wake, ukaishikilia, Mungu atasema kwa kuwa huyu yu karibu na mtumishi wangu, sitakubali alale njaa, sitakubali aonewe. Haleluya. We kazi yako tunasema nabii huyu huku na Mungu yule kule, anasema na makuhani, alafu makuhani kwa ajili yako. Ndio maana akazuia kabisa, msiwakorofishe. Wakinung'unika, Mungu amefanyaje? Wakifurahi, Mungu anafanyaje? Wakikusifia, Mungu amefanyaje? Ndivyo ilivyo. Sasa watu hawa ukiamua kukaa nao vizuri, Mungu atajionyesha kwako haraka sana. Hebu tazama Eliya na Elisha. Elisha hakuwahi kuisikia sauti ya Mungu kwa kipindi chote alipokuwa na Eliya, ila tu alimwambia, I said, lile baba yako alilokuambia ameniambia na mimi, kile Mungu amesema na wewe amesema na mimi, kile Mungu amekuagiza ameniagiza na mimi, hatuachani. Eliya akamwambia, bwana, nataka niende mahala. Yaani kile Mungu wako amekuambia, kwa sababu mimi sijawahi kumsikia, ninamsikia kupitia wewe, nitakufuata. Kwa kuwa alikuwa karibu naye, wakati anataka kupaa, Elisha akamwambia, niachie sehemu ya roho yako. Eliya akamwambia hivi, kama Mungu atapenda kukupa chochote basi utapata, la hasha hutapata, hautapata. Lakini kwa kuwa alikuwa karibu naye, alijua thamani ya kumshikilia, Mungu akasema hapana. Ile roho ya Eliya ikashuka kupitia lile vazi, ikashuka kwa Elisha. Wakati Eliya ameondoka, maandiko anasema ile anarudi, wana wa manabii wakamwona wakasema, tazama roho ya Eliya ijuu ya nani? Ya Elisha. Lakini yawezekana Mungu hakuwa anataka kufanya hilo, ila akafanya kwa sababu ya Eliya. Kwa hiyo akafanya jambo kwa Elisha kwa sababu tu ya mtumishi wake Eliya. Yeye Eliya alitamani kufanya kitu kwake, lakini akamwambia, kwa kuwa mimi ni chombo cha Bwana, akipenda Bwana kukupa. Kwa kuwa moyo wa Eliya ulitamani kumwachia kitu Elisha, Mungu akaufuata moyo wa Eliya akafanya kitu kwa Elisha. Kwa hiyo kuna saa hata kama Mungu hajafikiria kukuinua, kwa kuwa moyo wangu unawiwa uinuliwe, Mungu anausikiliza moyo wangu unainuliwa. Haleluya. Kwa hiyo ukikaa ukifikiria Paulo kabisa, Mungu aliuchunguza, aliuangalia moyo wa Eliya. Kwa kuwa Eliya alitamani kufanya, lakini akaona hapana, naweza nikafanya, lakini ikawa si mpango wa Mungu. Mungu akasema yaani utakalotaka kufanya wewe, mimi naliachilia nini? Naachilia baraka. Basi wewe fanya. Akafanya. Ile vazi likateremka. Unawezaje kuwa na namna ya upako na nguvu ndani yako ikiwa aliyewekwa karibu yako anaiwakilisha hiyo nguvu ya Mungu, uko naye mbali, na unataka nguvu za Mungu zikae ndani yako? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Maandiko yanasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, kama mafuta yatiririkayo ndevuni mwa Haruni na kushuka Maana ni kwamba mafuta ya kuhani hushuka mpaka kwa wale wanaomwamini, kwa sababu ni mafuta ya Bwana yanashuka kwao na jambo linadhihirika kwao. Wanamwamini Mungu, hawaamini watumishi wake. Sasa afanye kitu kupitia nani? Ingawa amewaweka hao watumishi ili awatumie kwa ajili yako, ni kitu ambacho hakiwezekani. Haleluya. Na watu wanafikiri Mungu ni Mungu wa kumsikiliza kila mtu. Ingekuwa ni hivyo, hasa watumishi wa nini wangewekwa wa nini? Kila mtu angeomba kivyake nyumbani, Mungu anamsikia. Kuna maana kubwa sana ya makuhani kuwepo kabisa, tofauti na vile ambavyo sisi watu tunafikiria. Mtumishi leo amedengua dengua kuniombea na kupa mwenyewe nyumbani, kaombe. Nani kakukataza? Nenda kaombe uone kama Mungu atasikia. Kama ingekuwa ni kila mtu ataomba atasikilizwa, watumishi wa nini? Utadengua dengua wewe, utaenda utaomba wapi? Utakuja tu. Unaenda mwisho wa siku wewe umezira, utakuja. No way, utakuja. Haleluya, haleluya. Sasa hebu angalia wale tenashara wa Yesu wanamuuliza Yesu, aise, tunataka tumuone Baba Bwana, tunataka tumuone Baba, maana kila saa Baba Baba Baba, tunataka tumuone yatutosha, tunataka tumuone nani? Baba. Yesu akaviangalia akaona hivi vitu uelewa ni mdogo, havijajua bado. Kwa hiyo alichosema Yesu akawaambia kwamba ina maana siku zote huyo baba hamjamjua tu. Ile yatutosha Bwana, utuonyeshe huyo baba sasa. Yesu akawaambia hivi, kwa kuwa wakati wote mko na mimi hamjamjua huyo baba, basi vile mnavyoniona ndivyo yeye alivyo. Yaani kwa kuweko kwangu hapa tayari nimemwona Baba na mko naye, kwa sababu mimi na Baba tu umoja. Sasa Baba anasema na kuonekana na kufanya kitu kupitia mimi. Kwa hiyo vile nilivyo ndio Baba anapoonekana, na nayo yaongea ni Baba anaongea, sio mimi. Mpaka hapo Baba ameonekana. Kwa hiyo kile kitu ambacho kiliendelea kwa Yesu akakiachilia kwetu. Uone iliaga wewe mpaka kamasi linashuka. Baba nikuone. Umuonaje kweli? Atuambizane tu kweli. Umuonaje? Hatuelewi kwa sababu tunalia ili Mungu aonekane, mwisho wa siku tunamkufuru, maana hatumuoni. Mungu mwenyewe anasema sasa ukiniona si utakufa? Alimwambia hata Musa, wewe unataka unione wewe? Yaani hao wana wa Israeli wanataka wanione mimi, watasalia kweli? Yesu mwenyewe alikuja akasema hakuna yeyote awaye yote atakayemwona Baba ila Mwana. Sasa kwa tafsiri nyingine, mkimuona Mwana, kwa kuwa Mwana amuona Baba, maana yake kupitia Mwana huyo huyo ndiye Baba, maana Mwana amuona Baba, na huyo Mwana ukimuona, kwa kuwa amuona Baba, umemwona Baba. Haleluya. Kiswahili kigumu eh? Kwa hiyo ukimuona Yesu umemwona Baba. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho unatakiwa kujua ni kwamba Mungu yuko karibu yako na anazungumza na wewe wakati wote. Kwa kuwa hauamini, ndio maana unazungumza naye kama mwanadamu. Sasa ukizungumza naye kibinadamu, hakuna vitu vya kiroho vitadhihirika kibinadamu. Ukimchukulia kwa namna ya roho, unavyoongea naye ni unasema na Mungu, kuna vitu vitadhihirika kwako. Vile unavyomchukulia Mungu ndivyo atakavyoonekana kwako. Unamchukuliaje?
Unaamini yuko hapa, atadhihirikia juu ya maisha yako kupitia hapo. Unaamini hayuko hapa, yuko juu, basi subiri ashuke ndo aje aonekane, maana hujui. Watumishi na wenyewe kwa kuna ufinyu wa ufahamu, eti ukiokoka tu Mungu anaanza kuongea na wewe, yuko na wewe saa hii anaongea na wewe. Hivi haujawahi kuona mtu kaokoka, kabatizwa, kafanya kila kitu, lakini bado ana vifungo? Sasa huyo Mungu anakaaga wapi? Kwenye nyongo, alafu haoni shida iliyoko huku au anakaa kwenye moyo, haoni shida ya ubongo wa huyo mtu. Haleluya. Tunaposema Mungu atapatikana kwenu, maana yake ni ule uwepo wa Mungu, nguvu za Mungu na namna ya uungu, ule uungu unakaa ndani yenu, lakini automatically Mungu anakaa kwa makuhani kwa ajili yenu. Naongea na mtu. Ingekuwa ni hivyo, si kila mtu angeongea, si Mungu yuko ndani yake. Sasa kuna haja gani ya vifungo na kuna haja gani ya kuhubiriana kwamba kila mtu tu anapookoka Yesu yuko na yeye? Unamhubiria nini mtu mwenye Yesu? Yesu sikabeba tayari injili ndani yake. Naongea na mtu?
Amen.
Mungu ana watu wake ambao aliwachagua kwa ajili ya kukaa ndani, lakini watu wote watakaomkiri yeye na kuokoka, ataachilia sehemu ya uungu wake kwenda ndani yao. Naongea na mtu? Haleluya. Muulize jirani, umeelewa? Muulize tena. Nimekufundisha taratibu sana leo. Sauti ya Mungu inapatikana kwa watumishi wake. Wale watumishi wa kweli, acha wale warukaruka wale. Acha wale watumishi wa ovyo ovyo. Sauti ya Mungu iko kwa watumishi wake. Lazima ujue kwamba watumishi wa Mungu wamebeba sauti yake, na wawe watumishi kweli kweli, sio wale wa ovyo ovyo wanaomwasi Mungu, wanafanya mambo ya ukahaba huko, isipokuwa ni wale watumishi wa Mungu ambao wamesimama kwenye kweli wake. Na huwa sipendi wale watumishi wanaoigiza kanisani mzuri, nyumbani kwake mwingine, mchana yuko hivi, usiku shetani. Ndio maana nasema maandiko yangeandika tumieni magobore. Nikijua lile ndio nyumba la mtumishi fulani mjinga nalielekeza pale, akichomoza pua tu. Sasa watu kama hawa wa nini? Wanapotosha kazi ya Mungu na kumfanya Mungu asiaminike tena kwenye mioyo ya watu. Watu wengi wanaamini sasa hivi ya kwamba kazi ya Mungu ni kama biashara. Unajua, ndio maana mimi nawaambia watu, sio kwa sababu ukisikia nabii basi uunganishe kwamba wanafanana. Sipendi kufananisha. Na naweza nikampiga mtu makofi akifananisha na mtu, kwa sababu najua sifanyi hivyo vitu. Ukisikia mtu anaitwa nabii, ndio maana maandiko yanasema mtawatambua kwa matunda, sio jina. Unashindwa kuelewa kama maandiko yanasema nini. Sio jina, kwa matunda. Wanafuata misingi yangu. Hivi ushakuona kuna nabii yoyote humu Agano la Kale anatoa za watu? Haleluya. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nilikuwa nataka uelewe kwamba sauti ya Mungu ipo. Usiseme Mungu hayupo, Mungu yuko na sisi. Mungu anaongea wakati wote, Mungu anafanya kazi na anasema kupitia watumishi wake. Mungu yupo kabisa karibu na sisi. Tena mna bahati ushuhuda, mnapata kitu kilichonyooka na mnaambiwa ukweli. Na hiyo kweli kutoka kinywani mwa nabii. Mimi hapa niwe nakwambia kabisa, yaani hivi eti nakubariki kisha kisa zaka.
Nitakwambia isee, hata kama zaka yako usipotoa, ukienda kinyume na ukaleta mizinguo, kimbia na zaka yako haraka uondoke, kwa sababu ninachotaka mimi nifanye kile Mungu ameniagiza. Haleluya. Sio kuna watumishi wanaongwe, kuna watumishi wao wanabagua. Na ukienda kwenye makanisa fulani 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 wametenga, huku wanakaa watu wa hela fulani, yaani watu wenye vyeo, huku wanakaa watu wa kawaida, alafu kule wanakaa wale ombaomba, yani hawana kabisa. Kwa hiyo hawa watu wametengenezewa viti fulani hivi vya sponge vizuri, kama ile sofa yako ile ya leather wanakaaga huku. I say plastiki ni wote, maskini kwa tajiri atakalia kiti cha rangi hiyo hiyo moja. Labda ni hame ushuhuda, niko hapa. Mtumishi, mimi najua ni mheshimiwa, kaa nyuma, acha makelele. Mheshimiwa ni huko, sio hapa. Hiyo iko hivyo. Yaani mheshimiwa peleka kwako na ofisini kwako. Ukija kwa Mungu ni sawa na mwingine, hakuna aliyemzidi mwingine, sote ni sawa. Na hakuna nabii anayenunuliwa hapa, sinunuliwaji. Mtumishi, unajua ukinipa nafasi hapana natoa sadaka nyingi. Nenda gizani na nenda kuzimu. Tunatakavyomjibu kwenda kuzimu. Tunachotaka ni kweli. Kweli ya Mungu iwafikie watu. Atakayekubali ashike, atakayekataa ondoka. Si ni kweli? Wewe kama ulikuja kutesti sio pale wanahubirije ndugu. Hapa kila ibada ukija lazima uchomwe moyo. Mzinzi hutaachwa, muongo hutaachwa, yaani hutaachwa. Ni heri ukimbie mapema, maana sisi kanisa la Ushuhuda hatuna maono ya kuwa na watu wengi. Tuna maono ya waenda mbinguni. Wenye maono ya kuwa na watu wengi wanaendelea kuwaatamia, wachawi wanakaa nao, waongo na wazinzi wanakaa ili wawe na watu wengi. Sisi tuna chujio linachuja chai na mchai chai ukae pembeni. Kama Mungu atalijaza, awajaze walionyooka. Haleluya. Yaani mimi sikuachi rafiki yangu. Hata ukijipendekeza vipi, mimi nakuchana. Unafanya dhambi wewe, acha. Uache. Mtumishi, zaka zaka. Zaka weka hapa, lakini uache, usifikiri unakwenda. Kwa hiyo lazima tujue ya kwamba kweli ya Bwana. Kwa sababu ninachotaka mimi ni upole. Yaani hivi, hata ukiomba siku 400 umefunga, sibadiliki. Eti mzee awe mpole, hakuna. Mimi nanyoosha. Tena ukifunga ndio nazidi kuongezeka sasa kunyoosha. Wewe unafikiri mimi naangalia wingi wa watu, naangalia nani anakubaliana na ukweli. Basi, huyo ndio rafiki. Huyo ndio rafiki, hakuna kingine. Nikikutabiria, oh, naona nyota nne, naona una sura ngumu. Ni sawa, ninaona. Je, faida yake ni nini kwako? Baada ya haya unapata faida gani? Mimi ni nabii mwenye utaratibu. Nitatabiri kwa mtu kwanza, jambo la kwanza ameipokea kweli, amekubali. Amekubali kuchanwa chanwa ndani, makando kando yameondoka. Alafu nitatoa nabii kwake na Mungu atatenda. Kwa sababu tayari ni msafi. Tayari kakubali kweli. Pokea watoto, hajaolewa na ni mzinzi. Pokea watoto, anaenda kuzaa kweli. Nabii kasababisha. Acha uzinzi, acha hiki, acha hiki. Unajua kuna maombi huwa tunatakiwa kuomba. Huwezi kusema pokea watoto wote hao wameoa na kuolewa. Kuna maombi ya private, maombi ya mtu, na kuna maombi ya jumla ya watu. Ikiwa tunaomba kwa habari ya jumla na kwa niaba labda, lakini sio pokea. Pokea, una uhakika ameolewa au anataka kuolewa sasa hivi au kuoa? Huko tu pokea mtoto. Haleluya. Hapa ni nini? Mwangalie jirani yako, mwambie tumemaliza.